Hivi karibuni kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kupitia mitandao ya kijamii zikaonyesha moja kati ya wadada ambao wanajiuza, tunawaita wadada poa, ambao walikuwa ni wamejiuza pale maeneo ya Ubungo. Ndipo ambapo usiku wa manane mkuu wa wilaya ya Ubungo kule Bomboko aliweza kuwaibua na kuweza kuwafuata na kisha kuwachukua na baada ya hapo kuwapeleka polisi wakakae rumande. Sasa taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea ni kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wamepelekwa magerezani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi wanaweza kulipa fidia. Sasa kuna walio wengi pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya watu wengi wakiwa wanaweza kumlaumu mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuweza kufanya kitu ambacho hakistahili kuweza kukifanya, kwenda na makamera kurekodi. Watu wengi wakawa wamejia juu kuhusiana kile, lakini kuna taarifa pia zikawa zinaendelea kuhusiana kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto na tija ya walio wengi, hususan kwa ajili ya kuweza kuwafanyia vitendo ambavyo si vya kiungwana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yameelekea pale mahakamani mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto ambayo imekuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini taarifa pia zikawa zinaeleza kuhusiana na moja kati ya wadada ambao pia na wao wameweza kufungwa gerezani, watu wawili ambao walishindwa kufuata maelekezo baada ya kukamatwa na mahakama. Sasa nakupatia taarifa hii nyingine ambayo imekuwa ni chachu na imekuwa ni kubwa kweli kweli kuhusiana na vielelezo vyaibua mvutano mahakama kuhusiana na kesi ya ukahaba. Sasa basi, serikali ya Tanzania inatarajia kuwa na mashahidi 15 na vielelezo 10 katika kesi ya kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara vinavyomkabili Amina Ramadhani na wenzake 17. Mashahidi hao wanatarajiwa kutoa ushahidi wao mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive, Dar es Salaam baada ya upelelezi wa shauri hilo kukamilika na washtakiwa kusomewa hoja za awali, yani PH. Wakili wa serikali Regina Kanyuni akisaidiana na Winifrida Wiko wameieleza mahakama hiyo Jumatano Julai 10, 2024 wakati wakisomea maelezo mbele ya hakimu mkazi Francis Muhina. Washtakiwa hao wanatetewa na wakili Peter Madeleka, Gadson Karubingi na Martin Moshi. Wakiwasomea maelezo hayo, washtakiwa hao wanaotetewa na wakili Peter Madeleka, Gadson Garubindi na Mariam Moshi. Akisomea maelezo hayo, wakili Kanyuni alidai kuwa washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi jinai namba 17279 ya mwaka 2024 yenye shtaka moja la kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya umaraya kinyume na kifungu cha 176A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 inayofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Adaiwa washtakiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Juni 14, 2024 maeneo ya Sinza Mori, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Akidaiwa siku hiyo ya tukio washtakiwa kwa pamoja walikutwa wakifanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa kusimama hadharani wakiwa wamevaa mavazi yao yasiyo na heshima kwa lengo la kufanya umalaya. Nikinukuu hapa kile ambacho wamekisema, msemo washtakiwa walikuwa wakiwa wamevaa mavazi yasiyokuwa ya stahili na staha, mavazi ambayo yalikuwa yanaonyesha maungo yao, yalikuwa wamesimama maeneo ya umma kwa lengo la kufanya ukahaba. Wakili huyo ameendelea kudai washtakiwa wakiwa maeneo hayo walikamatwa na askari polisi na kupelekwa kituo cha polisi Mburahati kwa ajili ya mahojiano. Baada ya mahojiano polisi Juni 24, 2024, washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo na kusomewa shtaka lao. Washtakiwa baada ya kusomewa shtaka hilo walikubali majina yao na taarifa binafsi huku wakikana shtaka hilo. Mheshimiwa Hakimu, upande wa mashtaka tunatarajia kuwa na mashahidi 15. Kwa upande wa vielelezo tunaomba tuvihifadhi, tusiviorodheshe kwa sasa. Madeleka kapinga ombi la serikali. Madeleka amepinga ombi la upande wa mashtaka la kutotaja idadi ya vielelezo na kuomba mahakama itoe amri upande wa mashtaka utaje idadi ya vielelezo kwa kuwa sio siri. Naomba mahakama isikubaliane na hoja ya upande wa mashtaka ya kutaka kuzuia kutaja idadi ya vielelezo. Hivyo sisi tunaomba viwaelekeze wateja idadi ya vielelezo watakavyotumia katika kesi hii na isiwe suala la kushinikiza.
Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Hakimu Mhina ametoa uamuzi kuwa kuelekeza upande wa mashtaka kutaja idadi ya vielelezo hivyo kuhusu ikiwemo bayana kuwa kesi hiyo si kesi ya hatari kiasi kwamba upande wa mashtaka wapate hofu ya kuvitaja. Nakubaliana katika lazima vitajwe na msingi wa kuwasomea hoja za awali washtakiwa hao ni kufanya kesi hii ianze kusikilizwa kwa haraka. Hivyo ni jukumu letu sote kufuata katiba ya nchi na msingi wa kusimamia haki. Ninaona hoja upande wa utetezi ina mashiko na upande wa mashtaka mna wajibu wa kutaja idadi ya vielelezo, amesema hakimu. Hakimu Mhina baada ya kutoa uamuzi huo, Wakili Kanyuni ameiomba mahakama tarehe itakayopangwa kwa ajili ya kuanza usikilizwaji wa shauri hilo ndiyo siku atakayotaja majina ya vielelezo hivyo. Kwa kuwa kesi hii inaendeshwa na mahakimu na mawakili wengine, naomba mahakama iridhie tuende tukajadiliane na wenzetu, na tarehe itakayopangwa kabla ya kuanza kusikiliza shauri hili tutataja idadi ya vielelezo. Hata hivyo, wakili Madeleka amepinga tena ombi hilo na idadi iwapo upande wa mashtaka hawajakubaliana na amri iliyotolewa waseme au wapinge na si vinginevyo. Mheshimiwa Hakimu, naomba upande wa mashtaka watekeleze amri iliyotolewa na mahakama ili tuweze kuendelea na hatua nyingine, na kama hawajakubaliana na amri iliyotolewa basi waseme au wapinge na sio kutuambia tusubiri mpaka tarehe ya kuanza kusikiliza kesi. Hatutaki kushtukiza haya mambo. Baada ya mvutano mkali baina ya upande wa mashtaka na upande wa tetezi, upande wa mashtaka walikubaliana na amri ya mahakama kutaja idadi ya vielelezo ambavyo ni 10. Upande wa mashtaka tunatarajia kuwa na vielelezo 10, amedai wakili Kanyuni. Hakimu Mhina baada ya kusikiliza maelezo hayo ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 29, 2024 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kuhusu kusisitiza upande wa mashtaka kwa siku hiyo wapeleke mashahidi wasiopungua watatu na washtakiwa wote wawapo nje kwa dhamana. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yameendelea kuhusiana na hii kesi ya ukahaba ambayo imekuwa ikiwakabili takribani watu 17 ambao wamekuwa wakikamatwa ama walikamatwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo kule Bomboko mara baada ya kuonekana kwamba wapo katika mazingira ambayo sio salama na akiwa amevalia nguo ambazo ni za kuonyesha baadhi ya viungo katika mwili wao. Sasa kesi hiyo pia iliweza kuibua mijadala mingi mingi kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na X mara baada ya watu wengi kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtowero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.